Somo la leo kwa sababu ni kuhusu brain power, uwezo wa ubongo kubadilika, ninalidedicate kwa watoto ambao wanaelekea kwenye mitihani yao. Darasa la 7 wameshamaliza, tunawaweka mikononi mwa Mungu na wasahihishaji ili neema yake ikaonekane kwao. Form 2, Form 4 wataingia hivi karibuni kwenye mitihani. Ninachoweza kuwaambia mahali kokote ni kwamba ubongo ukiuambia chochote unafanya. Kwa hiyo mabadiliko pale panapotakikana ni lazima. Na katika masomo yetu haya ya afya tutaangalia ubongo na seli ya ubongo inayotuwezesha kubadilika. Mabadiliko yanataka ubongo wenye utulivu. Na tunapozungumzia ubongo kama kiungo kizima, hatuwezi kusaidika ikiwa hatujaangalia seli moja ya ubongo. Hii seli moja ya ubongo iko na dendrite, vitu vinavyokusanya data, na ina mahali panapopelekwa ile data, ni cell body. Alafu ikimaliza inapeleka habari, lakini habari ile inategemeana na lishe. Kwa hiyo habari hiyo ukifanya hivyo, zile seli za ubongo zinasababisha kwamba ubongo uwe ni control center, ndio unao control mwili mzima. Ubongo ndio unao control macho, hata macho kupepesa, macho kuona. Ubongo ndio unao control ulimi wako kuonja, kuongea. Ubongo ndio unao control masikio yako kusikia, hata kujongea ni kazi ya ubongo. Liver kufanya kazi, kila kitu. Lakini ubongo pia ndio unaokutofautisha wewe na wanyama wengine. Ubongo ndio unaokupatia wewe ubinadamu, tena ubongo ukiwa katika utimamu wake. Ubongo ukikosa tu utimamu utakuwa kitu cha ajabu sana. Sasa ubongo leo nitazungumzia sehemu kubwa tatu kwa sababu nina shida na sehemu mbili, lakini hizo sehemu tatu, ya kwanza itakuwa ni hapa kwenye cerebral cortex. Eneo hili ndipo ambapo mashauri makubwa ya kiakili yanakofanyika: utashi wa lugha, tabia, fikra, hekima, kumbukumbu ndiko zinakofanyikia. Ufahamu ndipo ulipo. Ili uambiwe una busara, ni lazima hivyo vitu kwenye cerebral cortex viwe vinafanya kazi vizuri. Na kwa hiyo basi, unapotaka mabadiliko ni lazima uwe na ufahamu. Ule ufahamu unasababisha ukubali kufanya mabadiliko, uone kuna haja ya kufanya mabadiliko. Sehemu nyingine ni coordination ya kazi zingine zote ambayo ni cerebellum. Sehemu nyingine ya tatu nitakayoizungumzia ni kwenye limbic system. Ndani hapo katikati ya ubongo kunahusika na vitu vikubwa vitatu. Kujifunza kokote, kuingiza kitu kipya ndani ya ubongo kunategemeana na seli za ubongo zinapofanya kazi vizuri katika eneo la limbic system. Lakini hisia zetu, unavyofundishwa kitu cha namna hii unakipokeaje? Unapata furaha nacho au kinakustress? Hasa zile hisia zikiwa ni chanya, basi na tabia yako utaujaribu kuushawishi ubongo wako kuelekana na tabia chanya, na ikiwa ni hisia hasi, na tabia inakwenda hivyo hivyo. Lakini kingine ni utashi. Ni nini kinacho kumotivate ubadilike? Mwingine anataka kumotivate kubadilika kwa sababu anajua akibadilika kuna reward, kuna zawadi, kuna kitu chema. Mwingine utashi wake ni kwamba mabadiliko hayo anaona nikifanya hivi pesa inakuja. Vijana wameongelea funguo tatu, anaona nitatoka. Kwa hiyo anaona nikibadilika nitafanikiwa. Sasa ili ubongo uweze kukuongoza wewe, maana ni control center, ubongo unahitaji kupata lishe. Tumezungumza vizuri habari za lishe. Ubongo wenyewe umetengenezwa na mafuta na maji. Mafuta gani? Omega 3 na omega 6. Omega 3 ni kitu gani? Zile jamii zote za nafaka nzima, kiini chake. Haleluya. Cha kwanza. Cha pili, jamii za karanga, nazi na makweme zikiwepo, ufuta, hizo zote zinakupa omega 6. Kuna vingine lakini bado kuna hizo jamii zote za karanga zinakupatia omega 6.
Na unataka maji safi. Ubongo pia unataka habari. Unaulisha kwa habari gani? Yaani ubongo kila unachoona ni habari katika ubongo. Kikiwa chanya, basi ubongo unakwenda chanya. Ina control mwili katika habari chanya. Ubongo unataka habari. Kila unachosikia ni habari. Kikiwa hasi, ubongo unaupeleka katika kucontrol mwili kwa namna ya uhasi. Hisia zako na minuso yako na chakula chako chote kina influence vile ubongo unavyokucontrol. Ukikaa na watu ambao wako hasi saa zote, hiki hakiwezekani. Hedaru hamwezi kuanzisha chochote chenye maana. Kila kitu kinachoanzishwa Hedaru kinakufa. Hizo hasi, na ukakaa na mtu wa namna hiyo, ubongo unaulisha hasi na unajikuta huwezi kufanikiwa. Ukiulisha ubongo vile vilivyochanya, ubongo umeulisha habari, tunaweza, inawezekana, hii ni habari nzuri, tutaipokea, ni zao jema, nitaanza kulitumia, kuna fursa nyingi, ninajaribu moja, nitakula vizuri, nitajali jinsi ninavyokula kwa ajili ya mwili wangu. Na utakuta tayari ile ni habari njema, na ubongo unakucontrol, inakukumbusha, ulisema utakula vizuri, unakumbuka hiki kiliambiwa ni kibaya, maana umeshaulisha ubongo wako. Kwa hiyo ubongo unaweza kukuelekeza kwenye mabadiliko ikiwa umeuambia ufanye hivyo. Unaangalia kitu kibaya, unasema mimi hapa ni lazima nibadilike. Ukishajiambia hapa ni lazima nibadilike, ubongo lazima ufuate. Nitakwambia kitu kimoja. Matamanio yako ya kufanikiwa, mwanafunzi, matamanio yako ya kufanya vizuri, kama ulikuwa unapata C, matamanio yako ya kupata B, kama ulikuwa unapata B, matamanio yako ya kupata A yakiwa makubwa sana kuliko matamanio ya kubaki kama ulivyo, unaweza. Matamanio yako ni lazima yawe makubwa, yawe makubwa zaidi, na msukumo uwe ni mkubwa kuliko kushindwa. Na utakuta mwili unakuongoza hivyo hivyo. Na usipoamua kubadilika, unaambiwa wewe unakuwa tu hivyo hivyo saa zote, una uwezo tu hivyo saa zote. Sikiliza, utaona nasimangwa, utaona nanyanyaswa, na utaona na hautabadilika. Maana unapolipokea unaipokea kwa namna hasi, unanungunika. Lakini ukiona ninabadilika na unaona nasemwa ili nibadilike vizuri, basi lazima utajikuta ndio unabadilika, kwamba unatakiwa utoke katika hali hii na ndio uingie katika hali hii. Jamani, si inaonekana kabisa? Inaonekana haionekani? Yaani ukaamua ninataka kutoka huku niingie huku, ni maamuzi yako na unaweza. Na ukaamua kabisa sasa hapa ni lazima nitoke. Kibuyu ukitembea nacho unaonekana kama umetoka kumsalimia bibi wa miaka 47 ambaye alikuwa hayupo sasa. Tena mtu anakuuliza umeokota hicho kibuyu au umekifanyaje kibuyu cha bibi? Lakini unapotokezea ukiwa umebeba vitu vya namna hii, anasema yule anatoka mahali. Haleluya! Hata bila kifungashio unabeba. Kwa unaangalia namna hii, unasema je, ninataka kubadilika? Kwa unaambia ubongo wako, mimi ni mtu wa D, ninataka kwenda C, na C nataka kwenda B, na B siwezi kukubali kubaki hapa. Mbona wengine wanapata A, ninakwenda kwenye A. Unaambia, unazungumza, unaambia nafsi yako, unasimama kwenye kioo, unasema sikuzaliwa mimi kupata D, mimi nimezaliwa kuwa kichwa na kichwa ni A. Haleluya! Unajiongelesha, unasema mimi naitwa fulani, mimi ni mtoto wa Mungu na mimi ni baraka na siwezi kuwa laana. Tabia mbaya ninaacha, na mwili unafuata. Yaani kila unachokiambia mwili wako ndicho unachofanya. Ukiamua kubadilika, ambia ubongo wako, unasema na ubongo wako kuwa unataka kubadilika. Unajua mimi nataka kubadilika. Uko peke yako. Kuna bwana mmoja akanifurahisha kweli leo. Ameandika kitu fulani viki kapita kwenye media. Anasema hivi, ukiniona nazungumza peke yako, peke yangu, niache. Maana mimi nimejiajiri, kwa hiyo ninajifanyia mkutano mimi mwenyewe. Yaani tayari uko unaambia nafsi yako, naanzisha hii biashara.
Maana walio wengi wanafanya mikutano na wewe unafanya mkutano na ubongo wako. Zungumza na ubongo wako. Yeye ni partner wako katika ufanisi. Yeye ni partner wako. Na kama ambavyo ungekaa na mwenzi wako ndani wako, ukapanga naye, ukazungumza naye, ukaweka maamuzi, ukayaandika, mwandikie ubongo haya maamuzi. Ikifika mwezi wa 7, hivi ndivyo ninavyotaka. Mabadiliko. Mabadiliko. Hebu simama, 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 mabadiliko.
Mabadiliko ya mtindo wa maisha.
Makofi. Mabadiliko ya mtindo wa
Mabadiliko ya mtindo wa maisha. Maisha yaenda ndivyo sivyo, yanapelekeshwa na tamaa. Misingi ya lishe yatoweka, magonjwa sugu ndiyo balaa. Kisukari, kansa, moyo vimeongezeka.
sana vimeongezeka. Hey.
Haya ambukizi yanaletwa na chakula, na kula bila zoezi. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu.
Wakulima, masoko, viwanda tubadilike wote. Mashuleni watoto vijana waelimishwe jamani. Kujikinga maradhi ni bora tushikamane wote. Maisha yaenda ndivyo sivyo, yanapelekeshwa na tamaa. Misingi ya lishe yatoweka, magonjwa sugu ndiyo balaa.
Maliza hiyo kwa nguvu hiyo, maliza kwa nguvu hiyo, hiyo. Maliza hiyo kabisa hiyo, furahia mabadiliko.
Kisukari, kansa, moyo vimeongezeka.
Ambia ubongo wako.
Haya ambukizi yanaletwa na chakula, na kula bila zoezi. Mabadiliko ni lazima kwa taifa letu.
Mabadiliko ni lazima.
Mabadiliko
Ambia akili yako mabadiliko ni lazima.
Wakulima, masoko, viwanda tubadilike wote.
Jiambie lazima.
Mashuleni watoto vijana tubadilike
Zungumza. Mabadiliko ni lazima.
kujikinga maradhi ni bora tushikamane.
Mashuleni ni lazima. Masokoni ni lazima. Kila mahali ni lazima. Ni lazima mabadiliko. Lazima ujiambie mabadiliko ni lazima. Umefundishwa jambo moja, umeambiwa ulaji ni namna hii, lakini ukienda kinyume unakataa mabadiliko, anayeumia ni wewe, anayeumia ni familia yako. Umeambiwa ukipeleka hivi basi seli zako zinaumia, na basi ina maana unabadilika, seli zako zinakuwa njema. Ukifanya hivyo, wewe ndio unayepata afya njema, unapata nguvu, ujana unakurudia, unakataa magonjwa. Sikiliza, Shirika la Afya la Dunia limesema hata kama kwa ukoo wako wote upande wa baba wana presha na sukari, na upande wako wote wa upande wa mama wana presha na sukari, wewe ukiamua kubadilika na kuwa na mtindo sahihi wa maisha, wanasema utakutana nayo ukiwa miaka 75 80. Kinyume chake ni tabia yako, na hiyo ndio tunaoisulubisha, tunasema hiyo ni lazima tubadilike. Sasa panga na ubongo wako, jadili na ubongo wako, weka mikakati na ubongo wako, anza kuchukua hatua. Unaposema nitabadilika, amka asubuhi, sema leo nitakuwa mwema zaidi, nitafanya vyema zaidi kuliko jana. Haleluya! Yaani leo mkakati wangu ni kwenda mbele. Jana nilifanya mpaka hapa, leo ninathubutu. Kuna bwana mmoja leo kanifurahisha, ngoja nikwambie, amenifurahisha mpaka nikasema sikiliza, umenifurahisha na Mungu akubariki. Anasema nilikusikia kuhusu lile somo lile la cheupe, kile cheupe cha chungwa. Anasema nimekwenda nimechukua kile cha njano, nimechukua karibu fuso zima. Sikiliza hapa nikwambie, maana watu wanasikiliza. Anasema nimechukua fuso zima la machungwa pale linapopeleka Tegeta sokoni. Ameajiri watu kwa ajili ya kuyaosha tu. Wameyaosha sawa sawa, alafu wameshika visu kienyeji kabisa, wanachonga. Si unajua vile wanavyochonga eh? Wanakuangua juu juu eh?
Wanachonga, wanachonga, kaweka kile cha njano pembeni. Alafu kachukua ganda jeupe, alafu asema machungwa nimewapa vijana waende wakakamue juice. Wanauza hiyo juice. Lakini mimi nimeanika hiki cheupe. Hivi kuna mashine yote naweza nikasagia? Nikamwambia fanya hivi, pitisha kwanza kwenye moto. Pitisha kwenye moto. Na nikamwambia haraka sana, fanya hivi. Kama umefikia hatua hiyo, naomba nikupatie mtu atakaye kusaidia ili uifanye kwa ufasaha zaidi, usianze kusaga. Nimemconnect haraka sana na mtu wa TBS amsaidie ili atengeneze kitu kilicho sawa. Haleluya. Watu wanamaanisha ameamua kubadilika. Kwa sababu gani? Mbegu za mapapai zipo, mbegu za avocado zipo, mbegu za machungwa zipo. Akili nyingine nasikia inaacha, nyingine nasema nitajadili na ubongo wangu, ninataka. Kuna bwana mmoja kanipigia leo, kasema mimi nafasi ya kukaa sitaki, lakini hizo bidhaa zinazotengenezwa nataka nizizungushe Tanzania nzima. Nikamwambia sikiliza, anza na bidhaa hizi. Akachukua mzigo wake, sasa hivi yuko Morogoro. Nilivyokuwa namwambia chukua mzigo mkubwa, alikuwa nafikiri namtania. Akiwa huko leo anasema ziliisha. Nikamwambia ngoja nikuconnect na watu wanaotengeneza. Sikiliza, tuko hapa kwenye mkutano. Jamaa kaja hapa kabatizwa na kaondoka kaenda. Haleluya. Chukua hatua. Lazima uchukue hatua. Kuelekea kwenye mabadiliko hayo ni lazima, na ukitaka unaweza. Haleluya. Yaani sikiliza, tunao ushahidi, neno la Mungu linasema ninayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Leo unaishi kwa sababu ya leo kufanya vizuri zaidi kuliko jana. Haleluya. Yaani nafasi yako uliyopewa leo ni kukutoa hapa hapa. Hivi ndivyo tulivyo. Vitu vizuri vya ajabu. Kitu kizuri cha ajabu hiki mtanga huu. Mzuri kabisa kwa arthritis. Lakini hebu nione, utakaponiona nimebeba huu mtu, utasema huyu mama vipi? Utaangalia utaona kama kitu cha ajabu. Lakini ukiweka sawa sawa, ni kitu kizuri kabisa. Kwa mfano, haya ni matunda mwitu. Lakini haya matunda mwitu tumezoea kuyaona kama matunda mwitu yanaishia mwituni, lakini yana virutubishi vingi kuliko hata yale tunayoyapanda. Lakini kwa namna hii mtu anaogopa. Angalia, nini? Hii nini? Hebu angalia. Yaani nikikukuta na kitu kama hiki, najiuliza hii ni nini? Ni nini? Naangalia namna hii ulivyoweka. Ya, maisha yale yale tuliokuwa nayo zamani, tunazo formula zetu nyingi nzuri za Kisukuma, za Kinyakyusa, za watu wa Tanga, wa Kilimanjaro, wa Pare. Tunazo formula zetu za kutosha, lakini tumebaki hapa. Haziingii kokote. Hebu angalia, angalia hii nini? Hii nini? Utaiacha hapa mpaka lini? Mabadiliko ni lazima. Kwa sababu gani? Hii inatakwa na mtu ambaye yuko Marekani. Hii inangojelewa na mtu ambaye yuko Australia. Hata kama ni ndugu yako unampa hii afungashe saa hii. Sikiliza, akipita kwenye mashine wanaangalia namna hii, wanashtuka. Wanaangalia namna hii, wanakimbia nini? Lakini sasa ukigeuka, hebu angalia, hebu angalia. Angalia. Kifo na usingizi. Mabadiliko ni lazima, sio lazima? Hii unampa mtu yoyote ambaye yuko Europe, ambaye yuko hapa Afrika, ambaye yuko Asia, anafungasha, anaondoka, na yeye anayemkagua anasema, oh, oh, hey, oh, oh. Hapa ndipo tunapotakiwa kwenda. Haleluya. Hatuwezi kuendelea kubaki kule kwa kina bibi. Miaka imeenda, teknoloji imekwenda. Angalia, huu ni mdalasini na asali. Una shida na vitu vingi, dakika moja umeshafanywa kazi. Lakini hebu angalia, angalia vitu kama hivi. Unaenda navyo kokote. Una kitu kinachojionyesha ni kitu gani? Mbegu za mpapai, angalia. Angalia mlonge, very well labeled. Le? Angalia hii. Kuna mtu atakaye kuzuia? Anayeuzuia wewe usiende mbele ni ubongo wako. Hujasema na ubongo wako, hujapatana nao. Wewe hujakubaliana na ubongo wako. Wewe unatakiwa ukubaliane, fanya mipango, azimia. Kuna mtu anaitwa Daniel aliazimia. Haleluya. Aliazimia. Haleluya. Sema ninaazimia. Nazimia kubadilika. Ni lazima ubadilike, ni lazima nibadilike, ni lazima nibadilike kila siku nikawe vyema zaidi kuliko jana, na Mungu atusaidie sana.